Kanisa. Umuhimu wa kanisa kwa mwamini. Mwamini ni wale ambao wamehubiriwa Injili na wakaamini na wakafanyika kuwa kanisa. So katika kanisa hilo kunakuwa na uongozi mahala pale kwa ajili ya yani kunakuwa na walio juu kwa ajili ya kuwaongoza wengine. Si juu kwa namna ya hekima ya mafunuo sijui nini, hapana. Ni juu kwa sababu ya uongozi wa kanisa umeweka hivyo kwa wale ambao wanakuwa wamehitimu katika masuala ya neno la Mungu. So ni umuhimu wa kanisa kwa mwamini. So tulisema kwamba ama tunaendelea kujifunza kwamba uwezi ama tutambue jambo hili kwamba tutambue kwamba huwezi kuacha mkutano wa kanisa ambao ni mambo matakatifu kwako, alafu ukaenda kwa mambo yako mwenyewe. Yaani litakuwa ni jambo la ajabu. Litakuwa ni jambo la ajabu. Tunapoendelea kujifunza umuhimu wa kanisa kwako wewe mwamini, tunajifunza kwamba huwezi ukaacha mkutano wa kanisa, mambo matakatifu kwako, alafu unaenda kwa mambo yako. Si jambo nzuri. Yaani unaacha mkutano wa kanisa, mkutano wa maombi, au mkutano wa mafundisho, alafu unaenda kwa mambo yako mwenyewe. Hilo ni jambo ambalo huwa si sawa. Si sawa. Ama mfano, mtu anaacha mkutano wa kanisa anaenda kuona football. Anasema leo Gor Mahia na FC wako Nyayo Stadium na lazima nikuweko kule. So lazima niende mapema nipate kiti. So anaenda mapema, anaacha mkutano wa ibada. So na mambo mengine unayajua, kuna mambo mengine watu wanaacha kufanya, wanaacha mkutano wa ibada au makutano ya kanisa, alafu anaenda katika shughuli ambazo hazihusiani na hiyo. Si jambo nzuri. Tuelewe kwamba sio vitu vyote ni halali kwetu. Haleluya. Sio vitu vyote ni halali kwako ama kwetu sisi. Sio vitu vyote ni halali. Sio vitu vyote ni halali. Heri ukosekane na watu sababu umeenda kanisani. Heri ukosekane na watu. Heri wakukosa katika makutano fulani au katika sehemu kadha wa kadha kwa sababu wewe umeenda kanisani. Au tunaweza sema umeenda mkesha, tunaweza sema umeenda mkutano wa maombi, umeenda mkutano wa mafundisho. So wanakutafuta wakupati. So ripoti inayokuja pale ni kwamba yeye ameenda katika mkutano wa ibada, ameenda katika mkutano wa maombi au na kadhalika. So sio vizuri. Heri wewe ukosekane katika yale makutano, lakini ukapatikana katika mkutano wa maombi, kuliko wewe kukosekana katika mkutano wa kanisa alafu unapatikana katika mkutano wa mambo ambayo ni ya kawaida. Ya kawaida. Na unahitaji ujulikane. Yaani unahitaji kujulikana katika namna hiyo. Kwamba tulisema kwamba siku zako za mikutano zinafaa zijulikane na kufahamika hata kwa walio karibu na wewe. Ijulikane, ifahamike hata na familia yako. Inafaa ijue. Inafaa ijue hata familia ijue kwamba ikifika siku fulani, masaa fulani sitakuwa karibu kwa sababu ya mkutano wa ibada. Ni kama sisi watu wa familia, au tuseme familia, mnakuja kupanga mkutano, tukutane Jumapili, wakati nafaa nikuwe katika kusanyiko la wana wa Mungu. Mimi nitawaambia tu kweli kwamba sitakuweko, nitakuweko katika familia nyingine ya wana wa Mungu. Nazungumza kwa namna kwamba maybe mmeenda kule nyumbani na wamepanga mkutano Jumapili kwamba tukutane kama familia tuweke mambo fulani. Waambie mimi nitakuwa kwenye mkutano kwanza wa ibada, alafu nitakuja baadaye. Na ni jambo litaeleweka na wewe watakuwa nakujua hivyo, watakujua hivyo kwamba nitakuja lakini baada ya mkutano wa kanisa.
na litakuwa ni jambo litaeleweka. So ni kitu kinahitaji kufahamika mpaka kwa familia na waliokuzunguka wewe. Katika makutaniko yetu ya kanisa tunajua kwamba tunaamshana nia. Tulisema kwamba tunaamshana nia. Tunaamshana nia. Na inasaidia mtu kuwa submissive. Katika kutaniko la mahali inasaidia sana mtu kuwa katika submissive au unyenyekevu. Makutaniko haya ya kanisa yanasaidia mtu kuwa kusubmit au unakuwa mnyenyekevu. Unakuwa mnyenyekevu. Kanisa linasaidia sana mtu anakuwa mnyenyekevu. So swali linakuwa hivi, je, andika hilo swali. Je, makutaniko haya ambayo ni physically au physical, je, ni ya muhimu? Je, makutaniko haya ambayo ni physical, je, ni ya muhimu? Hilo ni swali linaweza likatokea. Je, makutaniko haya ambayo ni physical, je, ni ya muhimu? So tunaona kanisa la kwanza walikusanyika physical kabisa, sio online. Tunaona katika kanisa la kwanza walikusanyika kabisa kimwili, lakini sio online. Unajua kuna watu wanasema mimi kanisa langu ni kwa TV, ni kwa Facebook, ni kwa YouTube na kadhalika. Makutaniko haya ambayo ni physical, je, ni ya muhimu? So tunaona kwamba kanisa la kwanza walikusanyika physical. Swali lingine, je? Andika swali lingine. Andika swali lingine, je? So haya ni ya muhimu kwa sababu hata kanisa la kwanza lilikusanyika physical. Swali lingine linakuwa kwamba je, kuna shughuli zozote ambazo haziwezi tekelezwa pasipo sisi kukusanyika? Swali lingine linaweza kutokea katika mawazo yetu. Je, kuna shughuli zozote ambazo haziwezi tekelezwa pasipo sisi kukusanyika? Hilo ni swali. Yaani tunajibu maswali ambayo yanaibuka katika akili zetu. Je, kuna shughuli zozote ambazo haziwezi tekelezwa pasipo sisi kukusanyika? Maana mtu anasema si lazima niende, si lazima nikusanyike. Kwani lazima? Kwani lazima? Kwani nikiweko ndio kufanyike nini? So lazima tujiulize kwamba kuna shughuli zozote ambazo haziwezi kutekelezwa pasipo sisi kukusanyika. Nafikiri hiyo imekaa sawa sawa, unaweza kuwa umeandika. Nimerudia mara mingi. Hiyo unaweza kuwa umeandika. Je, kuna shughuli zozote ambazo haziwezi tekelezwa pasipo sisi kukusanyika? Tunaona kwamba nyaraka ziliandikwa na mitume. Unaweza ukaandika kwamba nyaraka ziliandikwa na mitume kwa watu ambao walikuwa wamewafikia kwa Injili. Nyaraka ziliandikwa na mitume kwa watu ambao walikuwa wamewafikia kwa Injili. Watu waliokuwa wamewafikia, wamewahubiria Injili. So nyaraka ziliandikwa kwao waliokuwa wamehubiriwa na mitume. Nyaraka ziliandikwa na mitume kwa watu ambao walikuwa wamewafikia kwa Injili. Watu ambao walikuwa wamewafikia kwa Injili. So ni watu ambao waliwafundisha Injili. Ni watu ambao waliwafundisha. Yaani nyaraka ziliandikwa kwa watu ambao walikuwa wamefikiwa kwa Injili, wamefikiwa, wamehubiriwa Injili wakaamini. So nyaraka ziliandikwa kwao. Barua zilitumiwa watu waliofahamika. Hilo likuelewe ya kwamba barua, nyaraka ni barua. Barua zilitumiwa watu waliofahamika. Yaani zile nyaraka, barua zilizoandikwa na mitume walizituma kwa watu waliokuwa wanafahamika. So hawakutuma tu nyaraka kwa watu wasiofahamika, bali ni kwa watu waliokuwa wanafahamika, waliokuwa wamefundishwa Injili.
Nyaraka, barua za mitume ziliwaendea, ziliandikwa kwa watu waliokuwa wamefundishwa Injili. So tunaona kulikuweko na teknolojia ya kupitisha maandiko. Nyakati zile kulikuweko na teknolojia ya kupitisha nini? Maandiko. Hivi ni vitu unahitaji kuandika, by the way. Utakapokuwa ukifundisha mwingine kutumia notes zako, ni mambo ambayo utakuwa unasoma na inakusaidia. Tunaona kulikuweko na teknolojia ya kupitisha maandiko. Unajua ukiandika itakusaidia, maana kuna mafundisho mengine hapo nyuma yamekuweko kwamba hizi teknolojia ni za shetani na sistahili, na watu waachane na simu, waachane na TV, waachane na nini. Lakini katika fundisho hili tutaona umuhimu wa hizo vitu, tutaona. Maana hata hapo nyuma kabla ya wakati huu tulikuweko na teknolojia ya kupitisha maandiko. Haleluya. Kulikuweko na teknolojia. So tuone wakati ule na wakati huu, wakati gani bora zaidi? Haleluya. Ni wakati gani bora zaidi? So tunaweza kuona kwamba wakati ambao hawangekusanyika waliwasiliana kwa kuandika barua. Haleluya. Wakati ambapo mitume wangekuwa kwamba hawajakutana, wangewasiliana kupitia nyaraka au barua. Haleluya. Haleluya. Ni kama vile ambavyo kuna wakati tunawasiliana katika mitandao ya kijamii leo. Unakuta maybe hatutakuwa tumekutana, lakini tunakuwa tunawasiliana katika mitandao ya kijamii. Facebook, WhatsApp na kadhalika, hizo unazijua. Twende Waefeso 3:3 mpaka 4. Twende Waefeso. Leo nilikuwa nataka tuhitimishe ili fundisho, ndio twende tena sehemu nyingine, itakuwa vizuri. Twende ni Waefeso 3:3 mpaka 4. Waefeso 3:3 mpaka 4. Waefeso 3:3 mpaka 4 inasema hivi, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo. Paulo ni Paulo kwa Waefeso, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Paulo, unasikia Paulo vile anasema? Mnasikia Paulo anasemaje? Ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo kama nilivyotangulia. So aliandika, si ni kweli? Kuna mambo aliandika. Kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo muyasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Siri ambayo Paulo anazungumzia, siri hiyo ilikuwa ni nani? Ni Kristo. So Paulo aliandika kuhusu nani? Kristo. Sasa hebu sikia, Sister Miriam, watoto wasiende shule, si kweli? Si ni kweli? Sasa Paulo naye anasemaje? Kwa hayo muyasomapo. Akumbe wanahitaji kufanyaje? Wanahitaji kusoma. So ndio utambue ufahamu ambao Paulo alikuwa nao, unahitaji kufanya nini? Kusoma. Yaani unahitaji usome hayo maandiko. Anasema kwa hayo muyasomapo mtaweza kuutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. So Paulo akasema uendapo kulala utaota ndoto kuhusu ufahamu wangu. Amesema muyasomapo, na ametangulia kusema namba 3 kwamba kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. So mambo muyasomayo ni mambo ambayo Paulo alikuwa amefanya nini? Ameandika. So tuna disqualify hiyo injili ya watoto na kadhalika, wasifanye ABCD, Mnaelewa? Hiyo ingia akilini. So ufunuo wa Kristo hapa Paulo anazungumzia kwamba alijulishwa ufunuo wa Kristo. So ufunuo wa Kristo hapa Sio vitu vya ndotoni au kwa maono, bali ufunuo toka kwa maandiko matakatifu, Mwanzo mpaka Malaki. Haleluya. Paulo anaposema mtafahamu, anasema ya kwamba namba 3 wa Efeso 3, kwa kufunuliwa nalijulishwa. So Paulo anasema kwa kufunuliwa, maana alikuwa na ufunuo kuhusu maandiko matakatifu. Kutoka wapi? Mwanzo. Maandiko matakatifu ni kutoka Mwanzo mpaka Malaki. So Paulo asungumzii kwamba kaota ndoto wala kapata maono. Ni mambo aliyopata ufunuo kutoka Mwanzo mpaka Malaki. Kupata ufunuo maana kwamba aliona wazi. Aliona wazi kilichomaanishwa na waandishi waliokuwa wameandika yale maandiko. Aliona Mungu ndani, alimuona Kristo ndani yake, alimsoma Kristo ndani yake. Ufahamu wa Paulo uliwasilishwa na Paulo katika kuandika. Haleluya. Ufahamu wa Paulo kutoka katika maandiko matakatifu uliwasilishwa kupitia nini? Maandishi au kuandika. So kanisa la Waefeso na makanisa mengine pia yalipitishiwa ujumbe kupitia maandishi. Haleluya. Kanisa la Waefeso na makanisa mengine yalipitishiwa ujumbe kupitia maandishi. So kuhubiri na kufundisha pamoja na kuwasilisha ufahamu wake Paulo kupitia maandishi. So manake makanisa mengine Waefeso na kanisa la Waefeso na makanisa mengine yalipitishiwa ujumbe kupitia maandishi, kuhubiri na kufundisha pamoja na kuwasilisha ufahamu wake au ufahamu wa neno la Mungu. So ujumbe huo ulikuja kupitia maandishi. So anasema muyasomapo, yani teknolojia iliyokuwepo ilikuwa ya kuandika. Haleluya. Paulo anaposema muyasomapo, anamaanisha kwamba teknolojia iliyokuweko wakati ule ilikuwa ni kufanya nini? Ni kuandika na kusoma. Haleluya.
Amen.
Maana ilikuwa Paulo naye alijulia wapi kuandika? So kama angejua kuandika manake angesema muyasomapo. So ilibidi aliandika. Na pia unaweza ukasema pastor bwana, kuna yule hajawahi enda shule hajui kuandika. Siku hizi si kuna watu wanajua kuandika, si ni kweli? Anaweza akakuandikia ama ukaenda cyber na ukaenda ukaandika kule, wakakuandikia kule. Na kuna watu wanaandika tu vitabu, si lazima uwe wewe ni msomi ndio uandike vitabu vya Injili. Una ufahamu ndani yako neno la Mungu, unaenda kule cyber wanakuandikia kule. Haleluya.
Amen.
Na unatoa copies na copies na copies na zinaendea watu. So hii sisi wala kwanza kusema sasa pastor hapa kimeumana kwa sababu tutawatenga wale ambao hawajaandika. Hatutengi kwa mtu ambaye hajaandika. Neno la Mungu alichatenga mtu ambaye hajui kusoma ama hajui kuandika. Leo kuna watu wanajua kuandika. Umeletewa teknolojia. Teknolojia cyber cafe ilikuweko. Cyber cafe, cyber. Cyber ikuweko. Leo cyber iko. Unaenda tu, ni kama for example ukitaka kutengeneza CV. CV hapa nyuma ulikuwa unang'ang'ana na kuandika CV karatasi na mkono na sasa kama hujui kuandika unaenda kwa mtu akuandikie. Leo hii unaenda kwa cyber. Nilishangaa ukienda kwa cyber wewe ndio unaulizwa maswali. Cyber imeshaprogramiwa, kuna mali anakuuliza swali, anachasa, anakutolea CV. Hallelujah. So ni teknolojia iko juu sana. Iko juu sana. So twende Waibrania 13:21, Hebrews chapter 13:21. Waibrania 13:21 inasema hivi: awafanye ninyi ndio hiyo ya awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amina. Haleluya. Aliwaandikia pia Naona hapa mwandishi huyu anasema kwamba awafanye ninyi kuwa wakamilifu.
So awafanye ninyi. So anaandika kwa kanisa, anasema kwa kanisa. Pia twende 1 John chapter 5:13. 1 John chapter 5:13. 5 John chapter 5:13. 5 ni 1 John, waraka wa kwanza wa Yohana 5:13 anasema hivi: nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Tuko pamoja? Yohana aliandikia kanisa, si ni kweli? Ameandika kwa kanisa, anasemaje? Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili wafanye nini? Ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Hebu tusemesane kidogo. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Yes.
So kama hautasoma kilichoandikwa, hautajua kwamba una uzima wa milele. I say, ha?
Hautajua.
Hautajua, si ni kweli? So kama ameandika, anataka wasome. Hebu sikia kama vile ambavyo waje tuseme wengine, mimi sitasoma, mimi sitasoma. So yeye hatajua. Atakaye kataa kusoma, yeye hatajua anao uzima wa milele. Akisoma, maana amewaandikia ili wajue. Kumbe unaweza, tunaposoma haya maandiko tunajua kwamba tuna nini? So uzima wa milele unafaa ujue kwenye ndoto. Una uzima wa milele. Unahitaji ndoto, unahitaji maono ndio wewe ujue kwamba una uzima wa milele. Unahitaji kufanya nini? Kusoma maandiko ndio ujue unao uzima wa milele. So hapo tunaona pia kuliandikwa, twende 1 Peter 1:1. Petero, waraka wa Petero kwa ili kanisa. 1 Peter 1:1 inasemaje? 1 Peter 1:1. Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ukeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia. Umesikia? Petro mtume wa Yesu Kristo. Angalia, ni waraka wa kwanza wa Petro kwa watu, amesema kwa watu wote, lakini ametaja Petro mtume wa Yesu Kristo kwa wateule wa utawanyiko wakao hali ya ukeni katika Ponto. So hizo barua ziliwaendea watu kadhaa. Haleluya. Ziliendea kanisa, maana kulikuweko na kanisa lililokuwa linakaa katika Ponto na Galatia. Kuna watu walikuwa wametawanyika. Ilikuwa wametawanyika. Sasa waliokuwa wameenda Ponto walienda wakaanzisha ushirika, walioenda Galatia walienda kuanzisha ushirika, walioenda Kapadokia kulikuwa na ushirika, Asia kulikuwa na ushirika, Bithinia kulikuwa na ushirika. So Paulo akafanyaje? Akaandika nyaraka akatuma kwao. Haleluya. Akatuma kwao. So pia walikuwa wametawanyika na wakaandikiwa barua, wakaandikiwa nyaraka. Walikuwa ni kanisa limetawanyika tokea kule Yerusalemu. So watu walienda kila sehemu, kila sehemu, na mtume huyu Petro akaandika barua kuwaendea. Leo pia kuna kuandika. Leo kuna kuandika. Teknolojia leo kuna kuandika. Leo kuna kuandika. Leo kuna kuandika. So tuseme kwa sauti, leo kuna kuandika. Leo pia kuna nini? Leo pia kuna wacha kwanza kabla tusome Yakobo 1:1. Yakobo 1:1 anasemaje? Tuone Yakobo kabla chukua hatua. Yakobo 1:1 anasema, Yakobo mtumwa wa Mungu na Bwana Yesu Kristo kwa kabila 12 waliotawanyika salamu. So Yakobo naye ni waraka wa Yakobo huu ameandika kwa kabila 12 waliotawanyika. So Yakobo pia naye alitumia uandishi kwa kabila, aliandikia kabila 12. Kabila 12, ukisikia kabila 12 ni kabila wana wa Israeli. Haleluya, wana wa Israeli.
Ambao walikuwa wameamini Injili. So waliotawanyika anasema salamu. So ni barua kuwaendea. So tunasema kwamba leo pia kuna kuandika. Kuna kuandika. Leo kuna kuandika na pia kuna kitu kinaitwa audio. Kuna audio zinarekodiwa. Unaweza kuta hapa penye tuko kuna mtu anarekodi audio. Unaweza kuta kuna mtu anarekodi audio na hiyo audio atatuma kwa wengine wasikilize. Na pia kuna video. Leo hii video kuna audio mtu anarekodi, kuna mwingine anafanya nini? Leo tunachukuliwa video ndio ile. Tunachukuliwa kuna video. Alafu kuna live video pia. Kuna live video, ujumbe unawasilishwa katika live video. Ukienda kuna wale wanakuwa YouTube live, kuna wale wanakuwa Facebook live. So ujumbe unapitishwa kupitia hivyo vyombo. Hizi njia zinakuwa na matumizi mazuri sana kuwasiliana. Haleluya. Haleluya. Hizi ni njia za kuwasiliana. So hizi njia zinakuwa na matumizi mazuri sana ya kuwasiliana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hizi njia ni nzuri sana, zinasaidia, si ni kweli? Zinasaidia. Angalia mtu anakurekodi alafu mwingine anaenda anakuona wewe. Kuna mtu ako Tanzania, mwingine ako Kenya. Kuna mtu anaona live, mafundisho live kutoka Tanzania na yuko hapa Kenya. Anaona live. Anaona live. Anaona live. Kuna audio zinatumwa, watu wanapokea mafundisho. So kuwafikia, hizi njia zinasaidia kuwafikia watu wengi leo. Hizi njia zinasaidia kuwafikia watu wengi zaidi. Pia kuna radio, pia kuna TV, kuna simu na kuna magari na kadhalika. Magari yanatumika kuwasilisha ujumbe, radio zinatumika kuwasilisha ujumbe, TV zinatumika kuwasilisha ujumbe. So leo ni bora sana kuliko zamani. Tuko pamoja? Wewe si tu attention bana. Tuko pamoja? Na uliseni tuko pamoja. Sister Judy, well you are not responding. Tuko pamoja? Unajua wakati mwingine usitusiwe mawe. Tuko pamoja ndio. Kama unajua kunyamaza ni you are a stone. Wewe ni mtu mfu umekufa. Maiti hata ukamwongelesha akusikii, anako ako tu. Tunahitaji kurespond. Kwani naweza kuja kwako nipishe mlango na unyamaze niingie? Siwezi ingia. Nikipisha hata kama ninakuona umeketi na pisha na usemi ingia, nitabaki kwa mlango na niende. So tunahitaji kurespond. Tuko pamoja ndio. Kama tuko pamoja sema hapo sijaelewa. Ndio maana ya kuuliza kama tuko pamoja. So wakati wa leo ni bora zaidi kuliko wakati wa kitambo. Wakati wetu ni wakati bora zaidi. So mtu akikwambia hivi vitu ni vya shetani, mimi sioni shetani, naona kwamba vinanisaidia kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Na mimi sijui shetani ana uwezo wa kutengeneza vitu, mimi sijui. Maana watu wote ni wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Vyatengenezwa na watu wa nani? Wa Mungu. Shetani ana watu wake. Shetani ana uwezo wa kuumba mtu. Ameshawahi. Sasa kwa nini tulikuwa tunamuona shetani sana pasipo kumuona Mungu? Kwa nini tusisemeko kwamba hizi simu zimekuja kwa hekima ya Mungu? Hizi makari zimekuja kwa mtu amekuwa na hekima ya Mungu ndani yake na akatengeneza kari kwa ajili ya kufikia watu. Lakini sasa kila kitu ni shetani. Jameni, shetani. Shetani amepewa sifa vivi hivi. Hata akitembea anasema na ndio sinawaua kweli. Ukijua kwamba hii simu ni mtu wa Mungu ametengeneza, itanisaidia. Lakini unaposema hii simu ni mtu wa yani nimetengenezwa na shetani, sijui Freemason, sijui uko simu, sijui wapi baharini, obvious hicho kitu hakitakusaidia na saidia yote kitakufuruka. Haleluya. Tambua Mungu katika maisha yako, acha shetani. Shetani amekuwa ni wimbo ndani ya vinywa vya watu, lakini si Mungu. So hata kama kulikuwa na aina ya kufikisha ujumbe kwa maandishi, bado kulikuwa na maelekezo. Haleluya. Hata kama kulikuwa na aina ya kufikisha ujumbe kwa maandishi, lakini bado kulikuwa na nini? Na maelekezo. Twende First Corinthians chapter 14:23. First Corinthians chapter 14:23, 14:23. First Corinthians chapter 14:23 nasemaje? First Corinthians 14:23. Wakorintho wa kwanza 14:23. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika, so kulikuweko na kukusanyika. Licha kuwa kulikuweko na teknolojia kuandika na kuwasilisha ujumbe, bado kukusanyika hakukuachwa nyuma, ulikuwa ni kipaumbele. So haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, Na wote wanene kwa lugha, kisha ikiwa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? So hapa Paulo anatoa maelekezo kwa kanisa la Wakorintho kwa yani kanisa mmekusanyika wote mnene kwa lugha, alafu kuna mtu ambaye amesema kisha ikiwa ameingia watu wajinga, wameingia watu wajinga. So anasema watu wajinga wakaingia watu wajinga au wasioamini. So hawa watu wajinga au wasioamini. Nafikiria kuna siku mtu aliuliza maana ya ujinga ni nini. So kama unajua maana ya ujinga utajua. Alafu kuna pia wasioamini. So wakiingia wakaona wote mnanena kwa lugha, wataona nyinyi wasimu. Wataona nyinyi ni wasimu. So Paulo anatoa maelekezo. Ukiendelea katika muktadha utakuta alikuwa anasisitiza kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa lugha ili kwamba wale ambao ni wajinga na wasioamini wapate kufaidika, wapate kujengwa, wapate kuona Mungu na wapate kuamini. So anatoa maelekezo kwa kanisa. So kanisa lilikuwa linakuja pamoja. Kanisa lilikuwa linakuja pamoja. Namba 26 ya Waefeso hiyo hiyo anasema, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja? So kanisa lilikuwa linakuja pamoja. Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana saburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri, mambo yote ana tafsiri. So mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujengana. So anatoa maelekezo. So kulikuwa na kukusanyika pamoja bila ambavyo tumekusanyika leo. Haleluya. So watu wanapokuwa pamoja kuna kujengwa. Watu wanapokuja pamoja kuna kujengwa. Ndio unaweza andika. Tunapokuja pamoja kuna kujengwa. Mstari wa 23 wamesema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikiwa wameingia watu wajinga au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? So wanahitaji kujengwa. Yaani mtu akija kanisani, mtu yeyote anapokuja kanisani anahitaji ajengwe. Kazi ya kanisa ni kuwajenga watu. Ni kuwajenga watu. Ni kuwajenga. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. So kanisani ni mahali pa kujenga watu, mahali pa kujengana, ni mahali pa kujengana. So tunaona walipokuja pamoja kulikuwa na shughuli zilizokuwa zinaendelea pale. Walipokuwa wanakuja pamoja, umesikia Paulo anasemaje? Hebu namba 23. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha. So tunapokusanyika pamoja kuna kunena kwa lugha. Haleluya. Kuna kunena kwa lugha. Namba 26. Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja kila mmoja ana saburi? So kuna shughuli zinafanyika tunapokusanyika pamoja. Kuna saburi, anasema kuna fundisho, kuna ufunuo, kuna lugha, kuna tafsiri. So tunapokusanyika kuna mambo, kuna shughuli zinatendeka pale katika kusanyiko. Kuna saburi, kuna ufunuo, kuna kunena kwa lugha, kuna kutafsiri lugha, kuna unabii, kuna neno la hekima, kuna neno la maarifa na kadhalika. So tunapokusanyika pamoja kuna shughuli zinatendeka pale. Hii sio kutuma barua. Hii sio kutuma barua.
Kunena kwa lugha si habari za kutuma barua, ni kukusanyika pamoja. Utanena tu kwa lugha ukikusanyika pamoja. Kuna saburi katika kukusanyika pamoja, kuna ufunuo, kuna utafsiri wa lugha katika kukusanyika. Hapa si barua, amesema mkutanapo pamoja, mnapokusanyika ni kukutana kimwili kabisa. Hizi shughuli ambazo zinafanyika kwamba kila mmoja ana nini? Anasema kila mmoja ana saburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Manake ni kwa kukutana kimwili kabisa. Ni kwa kukutana kimwili kabisa. Unakuwepo pale, unakuweko pale, unakuweko pale katika kusanyiko la waamini. Watu wanasema katika maisha yako, unakuweko watu wanasema katika maisha yako. Unakuweko watu wanasema katika makusanyiko katika maisha yako. Unajengwa. Unapokuwa katika kusanyiko la mahali, watu watasema katika maisha yako. Na utajengwa kweli kweli, utajengwa. Utajengwa. Kumbe katika kukusanyika ndio utasikia watu watanena, watasema, kuna watasema katika maisha yako. Kuna funuo itatokea, kuna mambo mazuri yatatokea, yataonekana katika maisha yako, yatasemwa na wewe utajengwa. Utapata saburi. Haleluya. Utakuwa na saburi ndani yako. Waibrania 10, twende Waibrania 10 24 mpaka 25. Twende kitabu cha Waibrania 10, 10, Ibrania 10 24 na 25. Anasema tuangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. So anatoa msisitizo, Paulo anatoa msisitizo wa kuangaliana. Anatoa msisitizo wa kuangaliana. Nafikiri tulikuwa tulifafanua tulipokuwa tunaanza somo hili. Sio mtu anakuwa mbali. Sio swala la mtu anakuwa mbali, hapana. Utaangaliwaje wakati uko mbali? Nataka mninukuu vizuri kabisa. Ukiwa mbali utaangaliwaje? Mtaangalianaje? Anasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, ambao desturi yao hawataki kukusanyika na wengine. Wanaona makusanyiko haya yakiwa si ya muhimu, wanawadharau waamini wenzao. So tunapata kuangaliana tunapokutanika pamoja. Lakini sasa wewe ukikosa kukuja pamoja kwa wengine, utaangaliwa vipi? Utachengwa vipi? Mtaka uchengwe ukiwa kwako kwa nyumba chameni. Uangaliwe ukiwa kwako. Wewe kwa shughuli zako alafu unatuambia tulikuwa kiroho. Tulikuwa kiroho vitu gani? Nahitaji kukuweko. So tunaona pamoja na nyaraka kuna mambo ambayo yalikuwa hayawezi kupeperushwa kupitia barua. Tunaona pamoja na nyaraka, tunaona pamoja na nyaraka, tunaona pamoja na nyaraka kuna mambo ambayo yalikuwa hayawezi kupeperushwa kupitia barua. Pamoja na nyaraka kuna mambo ambayo yalikuwa hayawezi kupeperushwa kupitia barua. Kunena kwa lugha hakuwezi peperushwa, kuangaliana hakuwezi peperushwa kupitia barua na kadhalika. Kutoa unabii na kadhalika, ufafanuzi wa lugha hivyo hivyo. Unahitaji kukuweko pale. Warumi 1, tusafiri kwa kitabu cha Warumi. Paulo anasema, tuone naye Paulo anawaambiaje hawa wenzetu Warumi. Warumi 1:10 mpaka 13. Warumi 1:10 hadi 13. Nasema hivi 10. Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibuni. So Paulo anasemaje? Siku zote, ni siku zote, ni siku zote katika sala zangu. So Paulo aliomba siku zote. Paulo aliomba siku zote, nikiomba nije kwenu hivi karibuni. So Paulo aliomba aje kwao, aje kwa Warumi, aende. Mungu akipenda kuifanikisha safari yako. So hapa bado hajaenda. Si ameandika, hii ni barua ameandikia Warumi kwamba siku zote anaomba ili aje kwao, Mungu akifanikisha safari yake. Kwa maana Ninatamani sana kuwaona. Paulo anasema ninatamani sana kuwaona. Hawezi kuwa wamekutanika pamoja akasema ninatamani kuwaona, maanake alikuwa mbali na wao, akawaandikia barua. Maana hii ni waraka wa Paulo au ni barua ya Paulo kwa Warumi. Namba 11. Namba 11 tunaenda mpaka 13. Kwa maana ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama za rohoni. Paulo anasema ninatamani sana kuwaona nipate kuwapa karama za rohoni. So anadhihirisha karama za rohoni asiwezi kusafirishwa kupitia nini? Barua. Anahitaji kukuweko pale ili awashirikishe karama za rohoni. So anasema kwamba ili mfanywe imara. So kanisa linashirikishwa karama za rohoni ili lifanywe imara. Yaani tufarijiane mimi na ninyi. Mtafarijianaje ninyi na anayeandika barua kati hajakuweko pale kimwili. So kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Hapa anazungumza kwa ajili ya mambo makuu sana. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu nikasuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia kama nilivyo nayo katika mataifa wengine. So Paulo alisuiliwa. Anasema na matani, lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu nikasuiliwa hata sasa. Na kuna mahali pengine Paulo anasema amesema kwa Wathesalonike kwamba nalitaka kuja kwenu sijui mara ya kwanza nini nini mpaka mara ya tatu, lakini shetani akanizuia. Haleluya. Sasa Paulo alisuiliwa, shetani akanizuia. Elewa, shetani hakumzuia spiritually, shetani alimzuia kupitia watu. Anatumia watu. Maanake alitumia watu kumzuia Paulo. Ni kama ambavyo kuna makanisa tuseme kuna mabranches huku na huku, alafu serikali inatoa amri kwamba hakuna kusafiri au watu wasifanye ya hakuna kusafiri, maanake tutakuwa tumesuiliwa. Unaweza ukasema nimesuiliwa kufika kwenu, nimesuiliwa kufika kwenu. Kunakuwa na kitu kinasuia, yani amri inatolewa, mambo fulani yanatolewa ama yanasemwa kwamba watu wasifanye ABCD, na kunakuwa kwamba inakuwa ni ngumu watu kusafiri. Anasema nipate kuwapa, yani mambo ya rohoni. Paulo anasema kwamba, Paulo amesema nini? Anasema namba 10, siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibuni, Mungu akipenda, kuifanikisha safari yangu. Namba 20, namba 11, kwa maana nilitamani sana kuwaona nipate kuwapa karama za rohoni. Paulo anasema nipate kuwapa karama za rohoni, yani mambo ya rohoni, to impact, aweze kuimpact ndani yao. Paulo anawaandikia kwamba ana shauku ya kuweza kufika kwao. Paulo anasema ana shauku ya kuweza kufika kwao ili aweze kuwashirikisha karama ya Roho. Paulo alijua kwamba hiyo karama haingewezekana kufikishwa katika barua. Ndio sababu alisisitiza kuomba, aliomba kila siku, aliomba siku zote ili afike kwao apate kuwashirikisha mambo ya rohoni. Haleluya.
Amen.
So kushirikisha mambo ya rohoni haiwezi ikapitishiwa kwenye barua au kwenye haraka, inahitaji kukuweko kimwili. Alitamani kufika na kuwashirikisha mambo ya rohoni. Tunajifunza kwamba mafundisho ya mitandao hayawezi kukufanya uweze kukua kiroho, lazima ukutanike. Hapa tunajifunza kwamba mafundisho ya mitandao au ya kusafirisha kwa barua haiwezi kukujenga wewe mpaka ukakua kiroho. Unahitaji kukusanyika. Paulo analazimika, anaomba kila siku zote Kwamba aweze kufika kwao apate kuwashirikisha mambo ya rohoni, to impact. So ushirikishwe vipawa, unasaidika, unajengwa, unaangaliwa. Katika makusanyiko unaangaliwa, unashirikishwa vipawa, unajengwa kabisa, unashirikishwa vipawa, unasaidia.